Tuzifanyie kazi ili watu wasilaze watoto wao makaburini pale, kuwaweka vizuri watoto, na wala wasisubiri, wasichelewe kwenye foleni ya kuingia kuiweka vizuri miili yao. Niwahakikishie kwamba mbegu mnayoipanda na kuimwaga kutokea mahali hapa imeoteshwa katika maeneo mengi ya dayosisi yetu. Bwana wabariki sana. Huwezi kuamini ukitembea sharikani humo sasa, karibu kila mchungaji, karibu kila mahali, ukienda Samaria, ukienda hata hapo Mawande humo vijijini jijini, wanakwambia tunasifu, tunayo Morning Glory. Mmeipata wapi? Kutoka makao makuu. Na wanaposema makao makuu wanamaanisha ninyi. Sawa jamani, makao makuu ni ninyi hapa. Kwa hiyo mbegu hii umeshaipanda na sasa imeenea, na hilo sasa siwape shida, msije mkaumia kwamba huduma yetu mbona sasa imekwenda. Ndicho tulichotaka, ndicho tulichotaka. Kwa hiyo sasa kusifu kwa namna hii, tutasifu kwa viwango tofauti kwa sababu ya mazingira na wakati na mahali, lakini mtindo huu sasa sharika nyingi zimechukua kwenu. Sasa waspendi niwaambie kwamba na sisi wenzenu tulichukua Kariakoo na Azania Front, hatutaki tuwaambie. Lakini sisi tunasema tunashukuru kama mliona hili linawafaa, kwa sababu hisia na hasa wachungaji wangu walikuwa na mawazo tofauti. Imetuchukua muda kulielewa jambo hili. Hata hapa penyewe imetuchukua muda kulielewa jambo hili. Akina mama Tweve nadhani ndio mliota moto wake. Wengine humu ndani walikuwa wanasema kwa maneno magumu kweli kweli. Wenye vipawa vya kuomba waliendelea kuomba jinsi walivyoomba kwa nia yoyote ya kuomba. Maana si kila kuomba utaomba jambo jema kumwombea mwenzako. Hata usipolelewa jambo na kunung'unika nalo si maombi mazuri, lakini tusubiri wakati wa Bwana. Kwa ajili hiyo, hapa kama chimbuko katika dayosisi yetu, kwa huduma hii tuendelee kuiboresha na kuimarisha ifikie kiwango cha juu zaidi na zaidi. Na wakati mwingine mchungaji nimemwambia mchungaji, pamoja na kwamba tumesajili kupata huduma na kuonekana kuziweka hewani kwa njia ya YouTube, tuone sasa hatua nyingine za mbele yake, hata ikibidi hapa anzisheni TV yenu, anzisheni. Haiwezi kufanya kazi masaa yote, lakini mkiwa kwenye huduma itaonyesha mtafanya kazi, kwa sababu mpaka muijaze masaa siku 7, masaa 24 kila siku ikafanya huduma, pana kazi. Lakini yanayowezekana yaweze kurushwa kwa siku au kwa mida ambayo mtakuwa mmepanga, watu waone kwa njia nyingine. Si wote wana mtindo wa kuwa na simu, lakini wanaweza wakawa na mtindo mwingine kuweza kuona kitu ambacho ni rahisi kwa wengi ni kuwa na TV, runingas. Kwa hiyo nadhani kwa njia hiyo inawezekana kabisa hili ninyi wenzetu hapa mkaibeba hata dayosisi yenye wajibu wake ione kwamba sasa tuungane kuileta hii huduma. Hatuna dayosisi hata moja ya KKKT katika dayosisi 26 hivi sasa ambao wanaweza kusema tunafikiria hatua ya kuanzisha utangazaji kwa njia ya TV. Tuna radio, kuna madayosisi yenye radio, hata KKKT na radio, lakini hatujafikia hatua ya zaidi ya hapo. Mmoja inabidi ajiandae kuanzisha kitu hiki, na pengine mkiwa ninyi au sisi hapa tutakuwa tumefanya jambo la kumtukuza Mungu. Kwani hawa kina Joshua tunao watazama kila dakika, si alianza akiwa peke yake? Lakini leo si anaonekana kila mahali, kila dakika anaonekana dunia nzima.
Lakini anatokea wapi? Anatokea wapi? Kwani si tuko Nigeria hapa? Lakini tunamwona nani? Ninyi hamwezi kuonekana, kwani mkiwa hivyo siku moja. Inawezekana, Dr. Lupenza, inawezekana. Tujipange. Na sasa basi, mniruhusu nifanye tendo la kufanya ibada rasmi ya kuadhimisha kufikia mwaka mmoja wa ibada hii ya Morning Glory. Wako ambao wamepewa kitabu hiki. Tusimame. Wapendwa katika Bwana, na sasa tuanze ibada hii ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa ibada ya Morning Glory katika usharika wa kanisa kuu hapa Njombe, jimbo la Njombe la Dayosisi ya Kusini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niombe group msifu, the rest naomba tuketi tena. Karibuni.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wenye amani ya Kristo, hallelujah.
Amen.
Yes. Baba Askofu anasema tunasifu, tunasifu kweli. Hallelujah. Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe. Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe. Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe. Umetenda Yesu,
Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe.
Eba, Eba, Yesu umetenda, yeah, Iba,
Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe.
umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe. Twalisifu jina lako milele, Bwana usifiwe. Umetenda,
Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe.
e Baba Yesu umetenda,
Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe.
Baba umetenda, yeah.
Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe.
Eba Yesu umetenda, Yesu, Yesu Bwana, ongeza tena makofi ya juu.
Umetenda maajabu ya kushangaza, Bwana usifiwe.
Bwana umefanya, Yesu umetenda milele. Hey, jina lako ni kubwa sana, limeketi mahali pa juu. Uliyetuwezesha leo tena ni wewe. Tunalibariki jina lako Bwana wa milele. Epa, hey, twalisifu jina lako Bwana milele, usifiwe. Umefanya mambo makubwa ya ajabu, milele usifiwe. Jina lako linainua wanyonge, milele usifiwe. Umefanya.
Fanya maajabu ya kushangaza. Bwana usifiwe, usifiwe.
Usifiwe, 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 usifiwe.
Yesu, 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 Bwana.
Umefanya maajabu ya kushangaza.
Ee Baba, ee Baba, inua mikono yako juu, mikono juu.
Bwana usifiwe.
One, hey, hey. Twalibariki jina lako Yesu wa milele juu. Una kitambaa mkononi, kitambaa chako weka juu, punga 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 juu, twende. Inua juu. Iyelelele, iyelelele. Hallelujah. Hey, twende. Twende juu, twende juu. Twalibariki jina lako Yesu. Hey, umefanya
Umefanya maajabu ya kushangaza.
Bwana
Bwana usifiwe.
Yesu, umetenda
Umetenda maajabu ya kushangaza.
Bwana wewe.
Bwana usifiwe.
Sikia, sikia, nataka watu wote tucheze kwa Yesu. Dose, watu wote tucheze kwa Yesu. Sawa? Are you ready?
Yeah.
Are you ready? Sijasikia. Are you ready? Weka mikono yako sawa sana namna hii. Sawa. 1 2 3 4. Kina mama mnaringaga wapi? Ringa kwa Yesu tena. 1 2 3 4 tena. Aha, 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 aha. 1 2 3 4. Hallelujah. Umefanya ya kushangaza Bwana, usifu Yesu, umetenda.
Umetenda maajabu ya kushangaza.
Eba
Bwana usifiwe.
Yesu umefanya,
Umefanya maajabu ya kushangaza. Bwana
usifiwe. Haleluya, haleluya. Tikisa mkono wako juu, ishara ya ushindi. Tikisa juu, tikisa juu, tikisa juu, tikisa juu. Pigia Yesu makofi ya juu, ongeza makofi ya juu. Sikia, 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 sikia. Ninakupenda, ninakupenda. Unafanya njia pasipo na njia, Jehova, ninakupenda. Ninakupenda, ninakupenda. Unafanya njia pasipo na njia, Jehova, ninakupenda. Nakupenda Yesu.
Ninakupenda.
Elele,
Ninakupenda.
elelele. Unafanya njia pasipo na njia, Jehova,
Ninakupenda.
Sipigie Yesu makofi ya juu.
Asante sana praise team wapendwa katika Bwana. Na sasa tupo hapa mbele ya madhabahu hii, mahali ambapo Mungu amepachagua na kulikalisha jina lake, na kwamba watu wakutane naye na kumwabudu yeye, naye Mungu kuwahudumia watu wake. Tupo hapa ili tupate nafasi ya kumshukuru, kumsifu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya ulinzi na utunzaji wake tulioshuhudia kwa mwaka mmoja wa ibada ya Morning Glory, Tangu kuanza kwake hapo tarehe 26 Machi 2018 katika usharika huu wa kanisa kuu hapa Njombe. Uwepo wa ibada hii tunaamini imeendelea kuwa baraka na hata kuzima kiu ya watu kupata nafasi ya kukutana na Mungu wao kila siku asubuhi mapema kabla ya kuanza kazi zao za siku kwa njia ya sifa na kuabudu, kusikia neno la Mungu, kutoa itikio lao kwa sadaka zao na hata kupeleka maombi na maombezi yao mbele ya Mungu. Ni hakika ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye mkono wake haukupunguka tangu kuanzishwa kwa ibada hii, maana Mungu ameendelea kukutana na watu wake akiwahudumia na kuwakuza katika imani ya kumjua yeye na kuendelea kuukulia wokovu. Wapendwa katika Bwana, naomba sasa tutambue kuwa msingi wa ibada zetu unajengwa katika neno la Mungu, ambapo kwa njia yake Mungu anatutia, anatuita kumwabudu yeye. Basi sasa na tusikie neno la Mungu linavyotukumbusha jinsi tuwezavyo kumwabudu Mungu wetu katika uzuri na utakatifu wake. Kila mmoja alipo hapo asome neno alopewa hapo hapo alipo. Mchungaji unawapelekea mic, kama ni huku au huku, kila mmoja asome neno alopewa.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Wewe soma tu neno lako lopewa.
Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Amen.
Amen.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amina.
Amen.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amina.
Amen.
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Amen.
Basi wapendwa, maongozi haya ya neno la Mungu yawe ndiyo nguvu, tumaini na mwongozo wetu wakati wote tunapoendelea kumwabudu Mungu katika ibada za Morning Glory na ibada mbalimbali zitakazofanyika na kusanyiko la watu wake Mungu katika usharika huu wa kanisa kuu hapa Njombe. Aidha, sote tunatambua kuwa katika ibada zetu tunamwabudu Mungu mtakatifu aliye muumbaji, mkombozi na mtakasaji wetu. Basi sasa nawaomba tukiri pamoja imani ya Kikristo ambayo wahenga waliotangulia katika imani walitufundisha na kutuachia kuwa urithi wetu, tukisema imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Wengine tuketi, praise, mtukuze, tumsifu tena Bwana. Wakati huo niombe wazee wa kanisa mweke mito hapo.
Yes. Hallelujah. Jesus. Mpiga makofi kwa Yesu namna hii. Makofi kwa Yesu. Vigelegele kina mama. Jesus. Hakuna kama Yesu. Yesu. Oh Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Imba Yesu.
Yesu, oh Yesu,
Yesu. Hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Imba Yesu.
Yesu, oh Yesu,
Yesu. Hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Umetamalaki. Oh Yesu.
Oh Yesu,
Hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Imba Yesu.
Yesu, oh Yesu,
Oh Yesu. Hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Ita Yesu.
Yesu, oh Yesu,
Oh Yesu. Hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Umetamalaki Bwana, wewe ni mwema, hakuna kama wewe Yesu. Matendo yako ya milele umetukuka, hakuna kama wewe Yesu. Imba Yesu, oh Yesu,
Yesu, oh Yesu,
hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Umetamalaki, oh Yesu, hakuna.
Yesu, oh Yesu, hakuna kama wewe Yesu.
Mwenye nguvu, oh Yesu,
Yesu, oh Yesu,
hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Ita Yesu, oh Yesu,
Yesu, oh Yesu,
hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Vigelegele. Chini, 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 chini. Aha, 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 aha. Chini, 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 chini. Hallelujah. Jesus. Yesu, oh Yesu, hakuna kama wewe Yesu. Yesu, oh Yesu, hakuna kama wewe Yesu. Imba Yesu, Yesu, hakuna, hakuna.
Yesu, oh Yesu, hakuna kama wewe Yesu.
Ita Yesu, oh Yesu,
Yesu, oh Yesu,
hakuna.
hakuna kama wewe Yesu.
Piga vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, wewe huita watu mbalimbali kwa mwito mtakatifu ili wakutumikie. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi hawa wanaosimama mbele ya madhabahu yako, ambao wewe Mungu uliwatumia kama vyombo na sauti tu katika kunena ukuu wako na siri za ufalme wako katika madhabahu hii kwa mwaka 2018. Asante Mungu kwa kuwa ulikuwa pamoja nao na uliwapa utayari wa kuja kutumika katika usharika huu wa kanisa kuu. Tunakusihi ile mbegu iliyopandwa na watumishi hawa kupitia madhabahu hii, wewe Mungu ukaikuze na hata ikakuzalie matunda ya wokovu kwao wote waliopokea neno lako na huduma mbalimbali kwa njia ya watumishi hawa. Tunazidi kualika nguvu, uwezo, baraka na uvuvio mpya wa Roho Mtakatifu wako ukawashukie na kuwakalia watumishi hawa utakapoendelea kuwatumia shambani mwako, ukabariki kazi zao, familia zao na huduma zao. Utusikie haya kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Naomba mpokee baraka yake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kila sababu ya kuwashukuruni sana ninyi watumishi, kwa sababu ndiyo mlioanzisha msingi wa jambo hili. Mlitembea katika njia ngumu, lakini mlifika, na Bwana wakati wote ulashika mikono yenu hata mkaweza kutufikisha hapa. Bwana wabariki sana. Tunawashukuruni sana. Niombe nyinyi mkaketi. Niombe sasa ile timu ya kwetu, wazee wa kanisa, wachungaji, wainjilisti na ile timu iliyokwenda Dar es Salaam. Na ile timu ilienda Dar es Salaam, nanyi pigeni magoti tunaoweza.